Nikuelekeze kitu kimoja kinaitwa meditation. Wangapi wanajua kutafakari? Kwenye Ukristo tafakari sio kitu ambacho tunakizingatia sana, ingawa ni kitu cha muhimu sana. Tafakari ina nguvu kuliko maombi ambayo watu wanaomba, au naweza nikazungumzia kuomba kwa tafakari. Nimeshawahi kufundisha ulimwengu wa roho hausikii maneno. Ulimwengu wa roho unasikia sauti, mawazo. Ulimwengu wa roho unaoperate kwenye mawazo. Kwa mfano, nikiwa naomba hapa, Mungu nipe gari, na ninawaza kitu kingine, ulimwengu wa roho unajibu kile ninachokiwaza, sio kile ninachokitamka. Ulimwengu wa mwili tunaoperate kwenye maneno. That's why vita zetu ni za maneno. That's why mtu asikwambie unaenda kufa ukakubali. Unatakiwa ukatae hapo hapo. Kwa nini? Vita vyetu ni vita vya maneno. Lakini kwenye ulimwengu wa roho, wa giza na wa nuru wanaoperate kwenye mawazo. That's why shetani akitaka kukukandamiza na kukuharibia anakupa mawazo. Ndicho kitu kinachoitwa mawazo mabaya, mawazo ya kujizuru, mawazo ya kufanya vitu vibaya, ni mawazo. Unafikiria baba mtu mzima anabaka mtoto kwake ambaye amemzaa. Ukija ukaangalia sio namna kawaida, kuna nguvu zaidi ya kwake yule baba ambaye imemfanya yule baba atake amuone mtoto wake ni mzuri kuliko mama wa mtoto. Ni nini atakwambia? Kuna maneno yalinisemesha, kuna mawazo yaliniingia. Hiyo nguvu ya mawazo ndio nguvu ambayo inatenda kazi kwenye ulimwengu wa roho. Kwa mawazo yako yanaweza kaamua ni roho gani zije kwako, na mawazo yako yanaweza kaamua ni roho ya aina gani ikutembelee. Baadhi ya watu wanaowaza mabaya ni roho chafu ndizo zinawatembelea, na baadhi ya watu ambao wanawaza mawazo mazuri ni roho njema ndizo zinawatembelea. Kwa mawazo ni kadi ya mwaliko ya roho. Kwa ukitaka kumwalika Roho Mtakatifu, unaanza kumwalika kwa namna ya unavyowaza, namna ambavyo unatafakari. That's why Mungu anapomwachia usia, anapokuwa anaongea na Yoshua baada ya Musa kufa, Mungu anamwambia katika Yoshua 1 mstari wa 8, anaanza kumwambia kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali uyatafakari maneno yake mchana na usiku. Ni kwa nini anataka atafakari yale maneno mchana na usiku? Alishakwisha kugundua Yoshua amepata uoga kwa sababu ya ile kazi ambayo anaenda kukabiliana nayo. Hofu imeshaingia ndani yake, na Mungu akajua kabisa kitabu cha neno la Mungu likiingia ndani ya Yoshua, Yoshua atakuwa na ujasiri. Ingawa Yoshua ni mtu mwenye nguvu, lakini akisharuhusu hofu ndani yake ataangamizwa. Unaona Yoshua anakuja kuwa hodari, anaangusha Yeriko, anawapiga Waamaleki, ana move, ana move, ana move kwa authority. Ni nini? Ni Mungu alianza naye kudili naye kwenye mentality, namna gani ambavyo anatakiwa atafakari. Nikikuuliza mara ngapi unakaa na unatafakari ukuu wa Mungu? Mara ngapi unakaa unatafakari kwa habari ya maisha kwako? Mara ngapi unakaa unatafakari kwa habari ya watoto wako, kwa habari ya kesho yako? Utajikuta ni namna chache sana. Ukienda kwa Wabudha wenyewe, kila asubuhi unapoamka unatakiwa umeditate at least saa nusu saa mpaka saa. Waliokuwa makonko ndio wana meditate masaa 3 kuendelea. Anawaza, anawaza. Ninapozungumzia kuwaza, sio ni kukaa kimya, ni kunong'ona kwenye mawazo, ni kutamka ndani. Ukienda kwenye Biblia Kiebrania kutafakari, wanaita kitu kinaitwa haga. Haga means speaking in spirit, kutamka ndani ya roho, kutamka ndani yako, ndio wanaita haga. Ukienda kwenye Kigiriki wanaita melatao, wakiwa na maana ile ile, kutafakari na kuzungumza na kwa habari ya Mungu au kwa habari ya maisha yako ndani.